Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni katika mambo yanayohusiana na dini yetu ili tuweze kuishi katika maisha ya dunia kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ili tuweze kuishi katika huu uhai wa dunia kuepukana na yale mambo yenye kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika nafasi hii ya leo tunataka kuongelea mambo gani ambayo ni haramu kwa yule mwenye hedhi au mwenye nifasi au mwenye janaba. Ni mambo gani mtu atakapokuwa na hali kama hii, mambo gani ni haramu kwake yeye kuyafanya? Na pia kama ni haramu, tunamefahamu anaandikiwa dhambi pale atakapolifanya na anaandikiwa thawabu pale anapoliacha. Haramu ni lile jambo ambalo mtu atakapolifanya anaandikiwa dhambi. Sasa tuangalie ni mambo gani ni haramu kwa mtu mwenye hedhi, nifasi na janaba. Jambo la kwanza, jambo ambalo ni haramu kwa mtu mwenye hedhi ama nifasi ama mwenye janaba, jambo la kwanza ni haramu kwake yeye as-sala, kuswali. Ni haramu kuswali kwa sababu hadithi ya Fatima ile iliyopokelewa na hadithi ya Fatima aliposema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, itakapoelekea hedhi fada'i sala, acha swala. Na pia anapoacha swala halazimikiwi na kulipa ile swala itakayompita, kwa sababu mtu huyu hapa mwenye hedhi halazimikiwi kulipa kadha ile swala itakayempita hali ya kuwa katika zile siku. Pia mtu mwenye nifasi halazimikiwi na kulipa kadha na ile swala itakayopita. Kwa sababu gani? Hukumu ya wajibu kwake yeye inapomoka. Lakini mtu mwenye janaba halazimikiwi, hatoswali, ni haramu kuswali, lakini bado analazimikiwa na kuswali, maana janaba pale ni lazima akaoge ili aweze kuswali. Lakini mtu mwenye hedhi ni haramu kuswali mpaka hedhi ikatike. Akaendelea kusema jambo la pili, saumu ni haramu mtu mwenye hedhi na nifasi kufunga. Lakini hapa mtu mwenye janaba anaruhusiwa kufunga, lakini mtu mwenye hedhi ni haramu kwake yeye kufunga na mtu mwenye nifasi. Pia ni haramu kwa mtu mwenye hedhi na nifasi na janaba kutufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tawafu inahitajia tahara. Hasa kama hatakuwa tahara kwake yeye hawezi akafanya jambo kama hili, haruhusiwi na sheria kufanya tawafu mpaka hedhi itakapokatika ama nifasi. Pia qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani ni haramu kwa mtu mwenye hedhi, mwenye nifasi, mwenye janaba. Ni haramu kusoma Qur'ani, ni haramu kugusa msahafu na kuubeba. Haya yote kwake yeye ni haramu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yamassuhu illa almutahharun, hawagusi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa wale waliotohara. Lakini hali hile Imam Shafi amevua, kuna sehemu dharura inapopatikana basi anaruhusiwa kugusa. Mfano, anapoona msahafu uko katika hali ya kuchoma moto au unapita unaingia katika maji, ama msahafu unaingia katika najisi, ama kuingia katika mikono ya makafiri, basi kwake yeye ni wajibu kuchukua kile kitabu na kukibeba. Pia ni haramu kuingia msikitini mtu mwenye hedhi, mwenye nifasi na mwenye janaba. Ni haramu kuingia msikitini, kukaa msikitini, kufanya itikafu msikitini mtu mwenye hedhi, kwa sababu wanasema ulama, mtu mwenye hedhi haruhusiwi, lakini isipokuwa kwa dharura.